ACT Wazalendo! Bado tunataka ashtuke Ikulu kule alipo. Tunataka kumpigia sisi hatubipu. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mimi na Zanzibar! Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! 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 Asante sana.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo Taifa, ndugu Othman Masoud Othman, rais wetu mtarajiwa wa mwaka 2025. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, ndugu Ismail Jussa Ladhu, kiboko ya CCM na kiboko ya bwana mdogo aliyepo Ikulu sasa hivi. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, ndugu Bimani, waheshimiwa viongozi wa kamati kuu, waheshimiwa viongozi wa halmashauri kuu, mkutano mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Magharibi B na waheshimiwa wananchi, asalamu alaikum. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia nafasi ya leo hii tumeweza kuonana tena katika operesheni zetu za kuwapa dozi Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, napenda pia kuwashukuruni nyie wananchi, wapenzi, wanachama, washabiki wa chama cha ACT Wazalendo kwa kujitokeza kwa wingi katika mikutano yetu hii ya hadhara, na tunawaahidi hapa ni mwanzo, mchezo bado haujaisha. Ndugu zangu, mimi nimeambiwa nisalimie, lakini nataka niwapeni machache tu. Leo nimetia vocha ya kujaa, niko full MB, mtandao unakamata. Nataka nimpigie Hussein Mwinyi. Chama cha ACT Wazalendo ni chama imara. Chama cha ACT Wazalendo kinataka kuchukua dola Zanzibar. Uwezo huo tunao kwa sababu tuna viongozi mahiri, viongozi wenye uwezo, viongozi waadilifu na viongozi wenye nia ya kuikomboa Zanzibar. ACT Wazalendo imejipanga. Kwa hiyo tunawaombeni sana ndugu zetu, endeleeni kutuunga mkono, endeleeni kusimama na chama cha ACT Wazalendo, endeleeni kutuamini, kwa sababu tunaye kiongozi mwenye uwezo mkubwa wa kuitoa Zanzibar hapa ilipo na kuipeleka kule tunakoitaka Zanzibar tuitakayo. Sasa hivi Zanzibar katika ulimwengu haipo tena. Chama cha Mapinduzi kimeipoteza Zanzibar kwenye ramani. Zanzibar ilikuwa ni nchi yenye haiba, yenye utamaduni wake unaosifika, watu wake wakarimu, lakini leo hii Chama cha Mapinduzi kimewafanya Wazanzibari tusijue tunaenda wapi, tusijue tumetoka wapi. Miaka 5 uliyokaa madarakani imetushiba. Ulikuja na Sana bwana mdogo, ukatuambia uchumi wa bluu yajayo yanafurahisha, matokeo yake yajayo yanatuliza. Leo hii Wazanzibari hawajui wanakula nini. Tulikuwa tunakula milo mitatu, sasa hivi tunakula mlo mmoja ama milo miwili. Chama cha Mapinduzi ndiko walikotupeleka. Zanzibar ilikuwa na wafanyabiashara wenye mitaji mikubwa. Wapo waliomiliki mitaji ya milioni 50, milioni 40, milioni 80 mpaka milioni 100 walikuwepo. Lakini kwa bomoa bomoa yake ya masoko, wafanyabiashara wale wote wamekwisha, wamepotea, wote tumebaki maskini. Hakuna cha biashara, hakuna cha nini. Amewafilisi wafanyabiashara wa nchi hii wote. Akaja na maneno yake akasema uchumi wa bluu. Ndugu zangu, uchumi wa bluu umekuwa uchumi mweusi. Wazanzibari wamechoka, maisha yamekuwa magumu. Wanaofaidi uchumi wa nchi hii ni watu wachache sana. Wazanzibari wote wamekuwa maskini. Lakini nawaambia ndugu zangu, msikate tamaa. Tuna brand new ile pale, Othman Masoud Othman, mwanamume mwenye akili, mwanamume aliyetukuka, mwenye hekima na mwenye uchungu wa Zanzibar, anakuja na maoni ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Oktoba 25, mtake mstake, Chama cha Mapinduzi mnaondoka madarakani. Wana msemo wao huwa wanasema hivi, nataka nimalize. Namaliza. Kuna msemo wao wanasema hivi, nyie Chama cha Mapinduzi mna msemo wenu huwa mnasema, tunajua mnashinda lakini hatuwapi nchi. Nawaambia, ninawaambia, msijaribu kuweka kidole kwenye mdomo wa simba. Safari hii mnataka mtatupa, hamtaki mtatupa. Vyovyote itakavyokuwa, tunakwenda Ikulu 2025. Wazanzibari